Okay, tunaendelea. Natumai umelipata sinia, umemuona Ibrahim ambaye ni mkurugenzi au mmiliki wa Ibra Line. Ameongea mengi na mimi, na mengi ni mazuri, mengi ni yenye kujifundisha. Wewe mwenzangu ambaye unaisubiri mpaka upate matirioni huko ndio ujue kwamba kuna wengine wanahitaji kusaidiwa, umechelewa sana. Fanya action sasa hivi kwa sababu kama unavyojua mambo haya yanahitaji kujitoa na mambo yawe mazuri. Ilikuwa ni sinia na tumefurahi, tukaenjoy, tukala na kunywa pia, tukafurahi sana siku hii ambayo ilikuwa azizi na nzuri kweli kweli. Na kupeleka kwenye ndoa, na kwenye ndoa leo nina nini? Tarudi kukwambia, wala usiondoke, unaiangalia Clouds TV. Mama wa dawa yao nipo, nimejaa tele, nimejaa natosha, nataka nikupe mengi ya hamu.
NG'ARING'ARI.
NG'ARING'ARI, muda umefika, wetu pia jicho lako. Sakina binti walioka, ndiyo nahodha wako.
Okay, tunaendelea bado, niko bado Kilimanjaro nimekuambia tupo hapa, tulikuja kwa ajili ya kampeni ya kule Boma ambako hai siondoki bila kuhakikisha kwamba unaona kile ambacho tumekipeleka kule. Lakini hapa ni wakati wa ndoa, na kwenye ndoa hapa leo namleta kwako binti anakwenda kwa jina la Winnie. Yeye alikuwa akiolewa, mamake aliongea maneno yakanigusa sana. Anakuambia ukitaka kuingia kwenye ndoa, ingia kwenye ndoa ukiwa umedhamiria kuingia kwenye ndoa. Sio unaingia kwenye ndoa huku makamoyo kako bado kanamuwaza yule wa nyuma, au moyo kako kameingia pale kuhakikisha unatapanya familia ya watu kwenda kuivuruga. Ingia kwenye ndoa ukijua kwamba ndoa hii mimi inanitosha, ninamtaka mfaume, mchukue mfaume wako, lakini hakikisha kwamba mfaume huyu uliyekuwa naye umefika. Manake sio nguo ile. Anakwambia ukiichana ukaishona haiwezi tena kurudi ukarudisha mshono mwingine. Ukiingia umeingia, hiyo ndio ndoa. Sio ndoa zenu za siku hizi, mnataka kuingia huku mguu wako uko nje bado. Inakuwa sio. Mama aliongea maneno matamu kweli. Hebu msikilize kwenye ndoa na ukajifunza kitu.
NG'ARING'ARI.
Kwanza kipekee kabisa napenda kutoa shukrani zangu nyingi kwenu wote wageni waalikwa mliofika. Kwa kweli mmenitia nguvu na nimeona ni alama nzuri ya upendo ambao mmeionyesha kwangu na kwa familia yangu kwa kufika kwenu, kujitoa kwenu, na mmekaa kwa kweli mpaka usiku. Yote hii katika kusherehekea tu shughuli ya binti yangu. Nawashukuru sana na Mungu awabariki. Lakini pia ninapenda sana kuishukuru kamati iliyonisaidia kuandaa shughuli hii, peke yangu nisingeweza. Kwa hiyo nawashukuru sana kamati popote mlipo kwa maandalizi yenu mazuri na kwa zawadi zenu nzuri ambazo mmempa binti yangu na mimi mwenyewe. Narudi tena kwako binti Winnie, leo ninakupa zawadi ya hivi vitu, lakini ni sehemu ya maandalizi ya wewe kwenda sasa kuanza nyumba yako mpya. Na kama tulivyokuambia, mengi tumeyazungumza huko nyuma, mashangazi, marafiki, ndugu, mama wakubwa wamezungumza mengi. Lakini mimi narudia tena yale ambayo nilikuwa nimekuambia. Hayo uende nayo uyashike, yakawe ndio ufunguo wa kuingilia nyumbani kwako. Kwamba katika ndoa yako, kumbuka, ndoa si majaribio. Unapoenda kwenye ndoa unaenda kamili kamili. Mimi huwa nasema maisha ya mwanadamu ni kama kitambaa. Kila mtu kapewa chake. Ukishakikata ukashona pensi, kesho ukawaza tena kushona sketi, haitatokea sketi. Na ikitokea haikutoshi wewe, itamtosha mtu mwingine. Kwa hiyo katumia vizuri kipande cha kitambaa ambacho Mwenyezi Mungu amekupa, shona maisha yako kwa kadri ya umbo lako vile ambavyo utapendeza. Usiige kwamba fulani kavaa fashion hii na mimi nikavaa hivyo. Nimekwambia ndoa haiigwi, hakuna ndoa inayofanana na mwingine kama fingerprints. Kila ndoa ina mambo yake. Kwa hiyo ukifika kale kasimame na mambo yako wewe na Hussein, akawe rafiki yako, mume wako, lakini akawe baba na ndio msiri wako, na ndio mtakaye kuwa mnaambizana kila jambo kwa kusikilizana. Miluzi mingi huwa inampoteza mbwa. Kwa hiyo usianze kusikiliza mluzi wa kushoto na kulia. Wewe stay focused, angalia mume wako anataka nini. Pia tumeukabidhi vyombo vile. Naomba sana vyombo vile vikatumike. Na mimi hasa mahususi nilikabidhi jiko Nikijua kwamba mwanamke jiko, mwanamke mapishi. Na mapishi haya sio unatia tu hapo unamwachia house girl anapika. Dada Sakina akakwambia na wewe pia ukaende kuwa mama mpishi mzuri nyumbani kwako, watoto wako na wageni wako na mume wako wasikae njaa, wale washibe, na Mungu atakubariki sana endapo utakuwa unatoa especially chakula. Kwa kweli katika kutoa chakula huwa kuna baraka nyingi, mimi naamini, na mimi nyumbani kwangu nimekuwa mtoaji mzuri na Mungu ananibariki sana sana sana. Hayo ndio maneno yangu ninayokuacha nayo, uende nayo yakawe nguzo katika nyumba yako. Lakini kikubwa zaidi ukamtumainie Mungu, umshirikishe yeye katika mambo yake yote, na Mungu huwa ni mwaminifu sana. Ukimtegemea naye anakuheshimu na atakuwezesha katika kila jambo. Mungu akikupa jaribu lazima atakupa na mlango wa kutokea. Kwa hiyo popote unapoona kuna jaribu, kaa sema na Mungu wako na Mungu atakufungulia njia. Asanteni sana.
Vigelegele kwa mama. Naomba tuje kumpokea mama, naomba tuje wote kumpokea mama.
Jioni tena napenda kuwashukuru wote mliofika hapa na maneno yenu nimeyasikia, nitayafanyia kazi na ninayafanyia kazi, na ninatambua mchango wa kila mtu, naelewa na uthamini na nawapenda wote sana. Na ndoa yangu, na kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu ndoa yangu itadumu na nitakaa kuihadisia. Amina.
NG'ARING'ARI.